Mshabiki wa Simba miongoni mwa mashabiki ambao wanazungumza football kweli kweli. Mambo ya kimichezo ni mengi kweli kweli ambayo amechukua nafasi, mengi tunakwenda kuyadiscuss. Jackson, mambo vipi?
Safi tu, habari za kwako bwana Singano?
Mambo yanasonga?
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri kabisa yani.
Bila shaka yote.
Niko sawa.
Bana Jackson, ni muda mrefu sana tujaonana.
Yes, ni muda mrefu, mchakato ya maisha hapa na pale tunapishana, lakini all in all mambo ya kimchezo tunafuatilia wote, lakini kwa mambo ya kimaisha tunakuwa tunapishana pishana tu, lakini sio kwamba hatufuatilii. Wote tunafuatilia na tunaona yapo ambayo ni mazuri, yapo ambayo yanaumiza, yapo yanafurahisha. Ya.
Jackson, tuanzie hapa. Wachezaji wapo wa Simba ambao wamesajiliwa na wapo wachezaji wa Yanga ambao wamesajiliwa. Lakini watu wakiitazama Young Africans wanaona ni timu ambayo wachezaji walioingia wanafanya vizuri sana kuliko wa Simba ambao wamesajiliwa. Wachezaji wa Simba wanaofanya vizuri kwa hivi sasa ni wale wale wa msimu uliomalizika. Hili kwako unalizungumziaje?
Hili bwana ni lina kina kirefu sana. Lina kina kirefu kwa sababu namna ambavyo Simba inaendeshwa na namna ambavyo Yanga inaendeshwa ni vitu viwili tofauti. Hilo la kwanza. Kitu cha kwanza ambacho Yanga wamefanikiwa, Yanga wana viongozi vijana ambao ni sahihi kwa nyakati za sasa. Simba wana viongozi watu wazima kidogo kuliko Yanga, kwa sababu ukiangalia umri wa mzee Magori na umri wa Engineer Hersi, mzee Magori miaka ya 90 yuko kwenye mpira, sasa Engineer Hersi alikuwa wapi? Kwa hiyo unaona ni watu wazima, ni watu sahihi kwenye mpira, lakini sio kwa wakati wa sasa. Kasi yao na ni hapo naongelea ni kasi. Hapo ninachokiongelea hapo ni kasi yao ya kimaamuzi na kiutendaji kulingana na hali ya sasa. Wachezaji wa Young Africans, yani Yanga kwa staili yao ya uongozi na usajili na kasi yao ya usajili, wana uwezo wa kuibomoa timu yote na kuitengeneza yote kwa wakati huo huo na ikaleta ushindani. Yes. Wana uwezo wa kuibomoa timu yao yote. Kwa mfano kipindi ambapo wamewasajili kina Maxi, kina Pacome wale walibomoa almost the whole team. Lakini wakaja wakaisumbua Simba. Lakini sasa hivi pia wameleta wachezaji wengi, nikimaanisha wamebomoa frontline karibu yote. Lakini bado wameleta wachezaji ambao wana uhakika nao na wanafanya vizuri, na hata hilo linaonekana. Sasa sisi kwa upande wa Simba iko hivi, kuna mtiririko wa kiutawala ambao hauna kasi ya kimuunganiko kwenye utendaji, kwenye namna gani tusajili wachezaji kwa uharaka, wachezaji bora. Sasa hata mfano unapokuwa mimi naenda kuchumbia mwanamke na mtu mwingine anakwenda kuchumbia mwanamke, tunaweza wote tukafanikiwa kutongoza mwanamke, lakini kama mimi nitachelewa kuwa mzito kwenye kasi ya mimi kutoa mahari au kufanya process za harusi, huyo akiwa tayari atamuoa kabla yangu, kwa sababu mimi labda nimechumbia leo, huyu naye akachumbia leo, lakini mimi nikawa pesa yangu mpaka niende ofisini niombe mkopo, sijui mtu wa nini wanasema wale wa akiba wa fedha wa nini, mpaka ifike kwa manager, mkopo unachukua miezi mitatu. Huyu mtu nitakuta ameshaolewa. Ila huyu ambaye anasema shilingi ngapi mahari, milioni 3 hii hapa, anaoa. Umenielewa? Sasa Simba wanahitaji kuondoa utaratibu mbovu wa mawasiliano ya kiutendaji. Na mimi naita mbovu kwa sababu gani? Ni una kamlolongo karefu kasikokuwa na maana. Yaani hata kama pesa inatoka hapa inaenda hapa, itengenezewe cycle fupi. Yaani kusio kuna simu tatu nne kufikia maamuzi. Engineer Hersi akiletewa taarifa za mchezaji huwa hadiskasi kuhusu mchezaji, hapana. Yeye anapitisha na kununua, pesa anachukua kule. Kule akifika anaulizwa, are you sure? Yes, I'm sure. Italipa. Tukiuza itaturudishia in case tunauza huyu.
Yes, chukua, anaweka. Kwa hiyo Simba kwanza iende kwenye, yani kuna taarifa ambazo zimekuwa mimi sizifurahii. Eti unasikia kuna watu kwenye bodi hawafurahishwi na mchezaji fulani, kuna wanaofurahishwa. That's not good. Yaani hatutakiwi kuwa na vyombo viwili vya kimaamuzi kwenye kununua wachezaji. Issue ya Pinpin Camara ulisikia hapa, eti kuna wanaosema abaki, kuna wanaosema haondoki. Hatutakiwi kuwa na yani katika football knowledge hutakiwi kuwa na watu wa aina mbili kwenye timu moja, hauwezi kuendelea. Na Yanga watawasumbua Simba kwa muda mrefu. Hii miaka mitano, hivi si mitano ni midogo, watawasumbua kama Simba watabadilisha strategy. Umeniuliza kuhusu usajili, nitaongea kuhusu pia subira hapo baada ya kutoka kwenye hili. Simba wabadilishe muundo wa kiutawala. Haya mambo ya kwenda kwenye transformation siyataki mimi, siyataki. Sihitaji, hatuhitaji. Kwani Yanga amefanya transformation gani? Nikikuuliza, mpaka Yanga anachukua ubingwa, anachukua, anachukua, anachukua. Amefanya transformation ya aina gani? Hakuna. Yanga anaishi kwenye udhamini. Yaani GSM yuko pale kama mdhamini. Yaani GSM anaishi kama vile ameoa. Yaani anaishi kwenye ndoa, lakini sio ndoa rasmi. Anaishi kama kwenye ndoa, lakini ndio anaishi hivyo. Sisi tunaing'ang'ania ndoa, tunaitaka ndoa, lakini bado tunajiwekea michakato migumu sana kuifikia ndoa. Kwa nini tusiige? Huyu tunamuita mtani, tunataniana naye, tunabezana naye, lakini sio mabaya yote anafanya mabaya. Kuna ambayo pia kuna mazuri ambayo Yanga anafanya. Kwa nini tusiwaige? Wao Yanga wao wanawaiga Simba. Ngoja nikuonyeshe sehemu ambayo Yanga wanawaiga Simba. Haya matamasha ya Simba Day na Yanga yameigwa, Yanga wameiga kutoka kwa nani? Simba. Yanga wameiga kutoka Simba. Mkude ilikuwa ni product ya Simba, Yanga wakachukua. Huko ni kuiga. Yaani kumchukua mchezaji ni kuiga aina ya uchezaji yule tu. Shabalala ni product ya wapi? Emmanuel Okwi alivyoenda kule alirudia, wakamchukua. Anyone ni kama wanatamani kuona na ile pattern yao inahamia huku. Yanga wanapenda kujifunza, sisi Simba tutaki kujifunza. Hiyo ndio changamoto kubwa, na tunajiona wakubwa. Okay, so fine, sisi ni wakubwa, lakini ukubwa wetu is nothing kama hatutaki kujifunza. Yaani wewe ukijiita mimi ni mkubwa, nataka nikachukue klabu bingwa. Hakuna klabu bingwa kama wewe unazidiwa nyumbani. Hakuna klabu bingwa hivyo. Yaani tawala kwanza nyumbani ndio uanze kusema. Uwezo ukawa kila siku wewe ni title contender usiyefanikiwa kwenye hiyo title contendership, then unapambania kwenda eti kuwa bingwa wa Afrika. No, thank you. Haiwezekani. Kuna mahala unafeli. Siasa za ndani zikikushinda huwezi siasa za nje. Weza kwanza siasa za ndani ya mpira wa kwenu zishinde, ziwe za nje ya uwanja, ziwe za ndani ya uwanja. Then ukienda kule ukapambana na Pyramid, ukapambana na Al Ahly na Mamelodi Sundowns, wakileta siasa za nje ya uwanja wewe unazipractice, za ndani kwa sababu hata kwenu wewe ni the best. Sasa kwenye siasa za nje ya uwanja Yanga wanatusumbua. Wanatusumbua vizuri tu. Yaani hatuwazidi Yanga kwenye hilo eneo, na lazima tukubaliane na uhalisia. Tujifunze kwa Yanga kwenye eneo, sio kwamba Yanga wanatuzidi kila kitu, hapana. Kuna maeneo we are better kuliko Yanga, lakini kwenye ile maeneo yanayotusumbua sumbua kichwa, kwa nini tusiangalie wanafanikiwa? Kwa mfano Yanga, sisi Simba tulimtaka nani? Aziz Ki. It failed, wakamchukua wao. Walifanikiwa nini mpaka wakampata Aziz Ki? Sisi tulimtaka Maxi Nzengeli, we failed. Walifanyaje wakampata Maxi Nzengeli? Sisi tulimtaka Pacome Zouzoua, tulimtaka Allan Okello. Wao walifanyaje wakafanikiwa kuwapata? Lakini sio kwamba eti huwezi ukasema eti kwa sababu wamewapata sio wachezaji wazuri. No, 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 no. Mbona sisi tuliwa approach? Kwa hiyo Yanga wanachokifanya wameshagundua Simba wana scouting nzuri kuliko sisi kwenye jicho la kuona wachezaji. Tunachokifanya tuwe tunafuatilia Simba wanamspot nani, lakini wanapomspoti sisi tusiende kuzungumza, sisi tuchukue. Sisi tuchukue. Yaani Simba hawezi kumspoti mchezaji mbovu. Kwa Simba wakimspoti Aziz Ki baada ya kucheza naye, Yanga wanachukua. Simba wakimspoti Pacome, Yanga wanachukua. Sasa inakwenda hivyo, Simba hajiongezi kwenye eneo hilo, wanamwacha kwa sababu zifuatazo. Pesa za usajili anatoa Mohamed Dewji, sawa.
Mohamed Dewji atakwambia nitatoa pesa za usajili, lakini hapa chini ukiangalia hakunaga pesa duniani. Hata hao Yanga wanatoa pesa. Hakuna pesa inatoka bila utaratibu kuwa itarudije. Acha niweke hiyo clear. Hata Jayrutty anatoa pesa lakini anataka kujua hakuna mfanyabiashara duniani yeyote, hata Elon Musk anafanya tu pesa anatoa pesa ya sadaka eti kwenye furaha tu, eti hakuna kitu kama hicho. Mohamed Dewji tusimchukie. GSM ni mjanja. Yeye anapokaa na Engineer Hersi hizi hesabu anazipiga hivi. Huyu tunamnunua kwa milioni 500. Huyu unaona huyu tukikaa naye msimu tukambrush, baadaye tunauza shingapi? Ndio maana ndio yani GSM na engineer walishakubaliana Yanga tuitumie kuzalisha na wao wapate furaha na hapo hapo wapate faida kidogo na sisi tupate kitu ambacho Simba hawakipractice. Simba wanataka Mo atoe pesa tu, zitarudije hawajui. Yes, sasa nitoe ninunue Dumbia, ninunue Keletso, ninunue sijui Rushine, ninunue, alafu baada ya muda navunja mikataba. Ile pesa inakuwa imeenda wapi? Sikiliza, ninaponunua natoa pesa. Signing fee, mishahara nalipa. Hajamaliza mkataba, napokwenda kuvunja natakiwa kumlipa. Hiyo ni hasara. Lakini akija kununuliwa yule mchezaji, wakilipa wale watu wanaomtaka katika kiwango cha zaidi ya ile nilionunua, hiyo ni inasomeka. Sasa kama kinatokea, angalia Aziz Ki. Yanga walinunua kwa shilingi ngapi na wameuza kwa shilingi ngapi, na sasa hivi wanachukua kwa shilingi, alafu angalia hapo hapo wanauza Okello, wanachukua Aziz Ki. Yaani maana huyu Okello alikuwa amenunuliwa sasa kwa ile hela walimnunulia Okello, ukifuatilia sio yule aliyomuuzia. Kwa hiyo hapo kuna faida imefanya nini? Imepatikana. Then wanaangalia tunamrudisha Aziz Ki, tulimuuza kwa shilingi ngapi? Tulipata faida. Yani ile tuliokuwa, angalia hesabu zinazopigwa hapo. Ndio maana GSM ni mwepesi kutoa hela. Alipomnunua Aziz Ki kwa 500 labda, akamuuza kwa bilioni na au bilioni 2 na profit hiyo. Aya, okay. Sasa Aziz Ki anakuja. Mi huku nina Okello hapa. Okello anatakiwa hela ambayo namuuza Okello, naweza nikamchukua Aziz Ki na change nikabakiza. Hizo ndio biashara ambazo Simba wanatakiwa kuzifikiria. Ndio maana GSM yuko comfortable kutoa pesa hata shilingi ngapi. Mo hayuko comfortable kwa sababu wanaomzunguka Mo pale hawamsaidii kwenye hilo. Pesa Mo anachotaka pesa yake ahakikishiwe inarudi vipi. Hata Jayrutty tukimpa, akipewa nafasi kama Mo, yani wakakae wote wafanye hicho wanachokisema au transformation, kuwe na huyu, kuwe na huyu, kuna watakuwa watatu pale. Lakini mind you, kama hakuna namna ya pesa inarudije, hawa pia unawakosa. Simba kuna utaratibu mbovu wa usajili kabisa. Yani kuanzia kwenye sio kwenye kuona, kwenye jicho la kuona wako vizuri. Best of the best. Tanzania hakuna timu inajua kuspot wachezaji kama Simba. Hata Yanga hawafikii. Lakini Simba mchakato wao wa kununua mchezaji ni mbovu, una take so long. Hiyo moja. Mbili, utaratibu gani wa faida ya kuuza na kununua mchezaji? Kwamba nikimuuza namuuza shilingi ngapi? Ni faida chache Simba wamepata. Kwa mfano, yule anaitwa Pape Ousmane Sakho, Simba walipata faida. Clatous Chama walipata faida. Lakini ni ngapi? Haya, kwa yule Babakar walipata faida ya shilingi ngapi? Jobe walipata faida ya shilingi ngapi? Utakuja kugundua wachezaji wengi Simba wanavunjiwa mkataba inakuwa ni loss. Hawawezi tu kuja kusema huku, lakini ni hasara. Ndio maana mimi naelewa wanapokuwa wanagoma kutoa pesa. Mtu anasema sasa msimu uliopita nimeweka hii, haijarudi hata kidogo, nawekaje? Kwa hiyo iko hivi. Sasa Simba wafanye hivi, wasikimbilie transformation. Wasikimbilie transformation. Mimi nawashauri wazee wangu, viongozi wangu, msikimbilie transformation. Hebu dukueni mfumo wa Yanga. Dukueni. Fanyeni hivi. Huyu Jayrutty si yuko tayari kuidhamini Simba? Mo si yuko tayari kuidhamini Simba? Na kama mnamtaka hata mtu watatu, hata yule nani Dangote mleteni, au DP World waleteni. Wakishakaa watatu, wasifanye uwekezaji, wafanye udhamini. Wafanye udhamini wa nini? Wao wana watu, yani hawa matajiri wana watu ambao ni mainjinia kwenye upande wa hela, namna gani ya uzalishaji. Sasa kwa sababu Simba ina watu wenye jicho la kuona, hata kina Mzee Mogolo wanaweza kuona wachezaji wazuri. Mkimspoti mchezaji mzuri, Wanaweza wakamnunua kwa gharama yoyote, wakamnunua tu. Lakini huyu mchezaji tuangalie tunamuuzaje? Na tusiwe wepesi kusainisha wachezaji. Unamsainisha miaka mitatu mitatu. Kipindi kile cha Fadlu Davids wamesajili Okejepha mitatu, Deborah Fene mitatu. Nilijisikia vibaya. Mchezaji unamjaribu. Unajua mipira yetu ya Afrika Mashariki na Kati hapa, usajili nyingi tunajaribu. Hatusemi tuna uhakika kwa 100% kaka. Hichi tunachokijaribu hapa, tusiweke mikataba mirefu inatuletea shida kuvunja. Kwa mfano sasa, nakupa mfano. Dumbia tumemsajili tukiwa tuna matazamio. Je, hatuoni matazamio? Tunavunja mkataba. Kama tulimpa miaka mitatu, hiyo si hasara. Tunatakiwa tumlipe. That's not good. Kwa hiyo tunachotakiwa mchezaji tumpe mkataba mfupi ikiwezekana. Tukiona tunaridhishwa naye tunaongeza. Fine akitokea mtu ananunua kwa hela nyingi itakuwa ni faida. Unapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Sawa, acha aende, lakini tutapata hela nyingi, tutaingia sokoni. Lakini kwenye upande wa mimi sioni kama uwekezaji. Ukiona njia ni ngumu, ukiona njia ni ngumu na inakuchelewesha sana, na huoni hata mwanga. Wanakwambia dalili ya mvua ni mawingu. Ukiona moshi unafuka kuna moto. Kama hakuna hiyo, achana nayo. Kwani Yanga wao wanaishije na wanachukua ubingwa? Wanaishije wao? Hawana transformation, hawana uwekezaji, wao wanaishije? Na kama wao wanaweza kuishi, kwani sisi tuna shida gani tukiishi kama wao? Tuishi kama, na tunaweza tukachukua tukakopi hiyo ya kwao na kupesi, then tukaiadvance ikaenda zaidi ya kwao, kwamba wao wana GSM peke yake, sisi tutachukua watatu. Staili yao hiyo hiyo, lakini tunaweka watu watatu pale. Hawafanyi uwekezaji, wanafanya udhamini, kwa sababu uwekezaji tayari umeonekana una nini. Sasa uwekezaji tukiuacha, tunaachana mambo ya asilimia. Umenisikia? Tunachokifanya, asilimia zote 100 zibaki kwa wanachama wa Simba na Simba Sports Club. Then Simba sasa inakaribisha uwekezaji, nani, udhamini wa hawa matajiri. Wanaweka pesa zao pale za udhamini, wananunua wachezaji, in return kwenye mauzo yanapofanyika wanapata asilimia zao, na wao itawasaidia kujitangaza, itawasaidia kuuza jezi na bidhaa zao pale. Umenielewa? Hivi hivi wanavyoishi sasa hizi, waishi hivi, lakini kwa gia ya udhamini, sio gia ya nini? Kwa sababu gia ya uwekezaji inaonekana inahitaji supernatural power itokee, kwa sababu kimekuwa kama ingekuwa haihitaji supernatural power inafanya nini mpaka sasa hivi miaka yote hiyo? Unaachana nayo. Wewe huwezi ukatongoza mwanamke miaka 10 bwana, unataka kuoa miaka 10 unatongoza nini? Umemtongoza mwaka wa kwanza, wa pili haeleweki, achana katongoze mwanamke mwingine oa. Yaani wewe ukae tu unatongoza mwanamke huyo huyo miaka 20 kaka. Si utazeeka mpaka unakufa hujaoa na watoto hutapata, eti kwa sababu tu eti na kuna namna nataka. Hakuna cha namna nataka. Kama mwenzako anachukua ubingwa wa kwanza, anachukua ubingwa wa pili, kwa strategy ya kwake iga. Alafu watuondolee hapa. Simba ina vioo vingi visivyokuwa na maana bwana. Mimi nasema hivi. Hatutaki viongozi wengi. Tunataka watendaji wengi. Yanga ina viongozi wachache sana. GSM ni kiongozi? Sio kiongozi. Kiongozi Yanga ni engineer. Yanga na kiongozi mwingine. Hawa kina Mtine sio wale ni mambo mengine madogo madogo tu huku. Lakini pale super ni nani? Engineer Hersi. Kwa nini Simba tusiwe na mtu mmoja? Anapiga simu moja tu tunamaliza mambo. Haya mambo ya itoke kwa huyu. Kwa mfano sasa hivi, nakupa mfano. Crescentus Magori akipata mchezaji, hawezi kumnunua mchezaji. Hawezi kumnunua mchezaji yeye kama hawezi. Yupo anaweza, alafu yule anaweza kununua tena, hana go ahead yake, hawezi tena. Ulisikia uwanjani pale sema pesa ziko tayari, ziko benki, lakini nimeshawaambia bodi ni jukumu. Unaona sasa hapo? Kumbe kuna bodi, kuna mwenyekiti, kuna ndugu yangu, huo ni mlolongo mkubwa. Haya, umeniuliza kuhusu kufanya vizuri. Maana swali lako lilikuwa pana. Wachezaji wa Yanga wafanye hapana. Simba, na hii sio Simba tu, timu zote, hata Yanga, tujifunze kuwa na subira Kwenye mambo ya usajili na viwango vya wachezaji. Hakuna mtoto anayezaliwa siku moja akawatembea siku hiyo hiyo, akaongea siku hiyo na meno yakaota siku akala chakula. Hakuna mtoto amezaliwa anakula makande hapo. Sasa kwenye football kuna muda ambao unapewa wewe kuonyesha kiwango chako. Huo muda ukiyoyoma kweli, hata mimi nakubali criticization, hiyo criticizing ifanyike. Lakini mtu amesajiliwa hata mwezi hana, hata wiki mbili hana, na rekodi yetu inatuonyesha kwamba huyu mtu alikotoka alikuwa vizuri. Kwani tusimpe muda? Tumpe muda, na dirisha limeshafungwa. Hata kama hutaki kumpa muda sasa unafanya nini? Umtaki sawa, unamfanyaje? Mpe muda acheze. Kwa mfano, nakupa tu mfano Neo Maema. Neo Maema wakati anakuja kuna watu wamemcriticize sana Neo Maema. Uchezaji wake sijui, lakini sasa hivi ukiwafuata wale watu wamepungua idadi. Ina maana wanakubali Neo Maema alipewa muda. Umenielewa? Yaani hamna mtu hata Aziz Ki alipokuja mwanzoni Yanga hakuwa afanya vizuri. Na hata huyu Faisal walikuwa wanagombania hapa. Anaweza akawa angekuja na asingefanya vizuri hapo. Tunahitaji muda kwa wachezaji jamani. Yaani Dumbia sio kwamba namtetea. Sio kwamba nasema asiangaliwe. Lakini tuwape muda wachezaji jamani. Yaani hakuna mtu anakuja hapo hapo ana click, ni wachache. Na hata ikitokea hata Clatous Chama hakukliki msimu wa kwanza. Watu wanahitaji muda. Ni wachezaji wachache wana bahati hiyo ya kukliki saa hiyo hiyo. Wachezaji wachache. Na sio kwamba ukihitaji muda we ni mbovu. Hapana, unaweza ukahitaji muda ili uadapt. Kwa mfano, aina ya uchezaji tuna uhakika gani kwamba aina ya uchezaji ya Simba ni sawa na aina ya mchezaji ya uchezaji ya timu aliyotoka Dumbia? Ni tofauti. Sasa kwa nini tuna criticize? Anatakiwa labda adapt, hao anacheza mpira wa aina gani? Na wakati ana adapt, ata adapt kwenye mazoezi, ata adapt kwenye uwanja. Kwa hiyo tuwape muda wachezaji. Yani iko hivi, chemistry ya aina yoyote inahitaji muda. Na hata inayo click saa hiyo inatokea kwenye mpira, sio kila siku, ila inatokeaga. Kwa hiyo tusiseme kwa sababu inatokea basi inatakiwa iwe hivyo kila sehemu. Hapana. Hapana.
Sawa, Jackson umeongea vizuri hapo. Tuhamie kwenye FVS. Kwa namna ambavyo unaiona inaonekana inawanyonga sana wekundu wa Msimbazi.
Hapana. Football video support haiwanyongi Simba. Sababu walioadhibiwa sio Simba peke yake. Azam wameadhibiwa, Coast wameadhibiwa, na watu gani wengine wale? Watu nani hawa? Sijui, lakini hao tu ni wameadhibiwa. Hata VAR wakati inakuja Ulaya iliwapa shida kidogo, maana walilalamikia inatuharibia mpira, lakini baadaye walikuja kugundua kwamba sio kila kitu refari anaona. Sasa tumekuwa tukiwalaumu marefari, refari wanachezesha vibaya, refari hizi wanachezesha vibaya. Sasa imekuja namna ya refari kusaidiwa achezeshe vizuri. Tukumbuke hizi football support videos ni upanga unaokata kuwili, unakata kote kote, sio mkubwa sio mdogo. Sasa tunachotakiwa kufanya sasa hivi ni makocha waingie kwenye viwanja vya mazoezi kutengeneza mfumo wa kukatalia mpira sana kuliko kupambana na adui akiwa na mpira. Pep Guardiola aliwahi kusema kwamba njia pekee ya kulinda vizuri ni kukaa na mpira. Badala ya wewe kumkaba mtu mpaka umfanyie faulu, kaa na mpira. Ukikaa na mpira sana utafanyiwa mfano faulu wewe, na faida utakuwa nayo wewe. Kama ni kadi nyekundu haitakuja kwako, itakwenda kwa mpinzani. Umenielewa? Kwa hiyo mimi siwezi kusema Simba anaonewa. Hapana. Ila maadamu Simba amenyamaza na amekubali kadi nyekundu hizo, Costa amekubali, Azam anakubali, hatutaki kuja kusikia timu nyingine inaweka vikao vya wazee, vikao vya wazee wa Dar es Salaam Sijui presi, asiguswe mchezaji, hataki ushamba. Huo ni ushamba. Huo ni ushamba. Tumewalalamikia marefari kina Arajiga, kina Kayoko, kina Mwinchui kwamba wanachezesha vibaya. Mpaka sasa hivi hatuwezi kusema wamechezesha vibaya. Kwa nini? Video inasaidia. Ila sasa pale ambapo wataonekana video ipo na yapo mambo yanafanyika ya kipuuzi, hayafanyiwi review. Na mimi niseme hivi, wewe kocha uko kwenye benchi lako umeruhusiwa kulalamika. Kwa nini ukae benchi pale usilalamike? Kwa nini usilalamike kwamba ona naomba ikifanyiwe kazi? Maana wale wanaweza kusema kwamba mbona hakuja kutulalamikia. Kwa hiyo makocha wa timu pinzani sasa hivi hamna room tena ya kuja kusema referee hakuwa fair. Nyinyi mna uhuru wa kwenda kudai fairness kwenye video. Na marefari wameonyesha kuifanyia kazi. Kwa hiyo sasa hivi lawama za Kiswahili Swahili tuache. Mimi ambacho sitakifurahia ni timu nyingine ije sasa ianze kusema mchezaji wake amepewa kadi nyekundu au imetolewa penalty dakika 90. Weka pale. Kweli weka pale. Mambo ya kulalamika eti sisi ni timu kubwa hakuna. Hakuna. Yaani hiyo hatutaki kabisa kuja kusikia. Simba wamekula red card mfululizo. Umeelewa? Kwa kutumia video hizo. Na wengine pia iwe hivyo hivyo. Tusipende sasa tuanze kuja kuleta debate hapa eti fulani ana video itumike kwake, fulani isitumike. Hicho kitu kitoka kifai. Kwa hiyo mimi kwa maelezo yangu, video support, football video support ni nzuri, inafaa na inamuondolea mzigo mkubwa referee wa makosa ya kibinadamu, ya lazima na ya bahati mbaya. Sasa hivi makocha wote wa ligi kuu, hichi kitu mkifanyie kazi. Hii kitu imekuja kuwasaidia nyinyi kutokuonewa timu zenu. Penalty iwe penalty, kadi ya njano ya njano. Ila tu kwa ushauri wangu mimi, marefari wawe makini, sio kila kosa ni kadi nyekundu. Wataharibu ligi kwa sababu gani? Hizi timu zina idadi ya wachezaji. Unapoanza kila kosa unatoa nyekundu, hata kosa la kawaida light, free kick, yellow card, mpe yellow card mtu. Maana kwenye mpira si kila faul ni kadi. Hapana. Kuna fauli nyingine inahitaji maonyo la mdomo, nyingine inahitaji kadi ya njano, iliyozidi sana ni kadi nyekundu au mbili za njano. Sasa kwa nini kwetu yani mtu ukiona ni straight red card? Hapana. Straight red card inatakiwa kuwa mbaya kweli kweli. Kwa hiyo mimi maelezo yangu hawajaonewa. Hawajaonewa. Ni sahihi, ila Simba sasa wachezaji pia wajipange na timu zingine zote, hata Yanga, Azam, Coast, TRA, Singida, Namungo wajiandae kwenye viwanja vya mazoezi kupenda kumiliki mpira, sio kuachia wapinzani mpira afu wakawakabe kusababisha faulu ambazo zinaweza kuleta, kwa sababu sasa hivi kuna video, sio tu wao watadai, hata Simba na Yanga wanaweza kudai video support, alafu tena kadi zikawa nyingi huko, na kadi zikiwa nyingi kwenye nafasi moja ya uchezaji itatokea upungufu wa wachezaji. Wachezaji labda kiungo wa ulinzi kuna wachezaji watatu wakiwa na kadi nyekundu wote mfululizo, haitaleta ufanisi kwenye ligi. Kwa hiyo mimi nilichokuwa na shauri pia marefari, si kila foul ni red card. Ni kweli tuna video support, lakini sio kila foul ni kadi. Zingine unaitwa unasema okay, nimeiona ni foul, lakini namuita mchezaji na kumuonya kwa sababu haikuwa na ulazima wa kadi. Yeah.
Jackson, mimi natumai bana kwa leo tuweke nukta. Tumezungumza mengi sana. Tukifanyie kazi kwanza haya, pengine mimi na wewe tutatafutana kuweka
Kuna kitu namba 8, namba 6 na namba 10. Hii sasa naiongelea Simba yangu, Simba Sports Club. Kwenye mpira wa sasa, maana kumekuwa na malalamiko, Loemba, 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 pendwi, Loemba pana. Unamkumbuka Haruna Niyonzima? Unamkumbuka huyu Dumbi ya Yanga aliyekuja hivi karibuni akaondoka? Wale ni namba 8 wale. Acha niseme hivyo, ni namba 8. Mipira ya sasa hivi hata Ulaya ukiwa namba 8 tu, Sahau kupata namba ya moja kwa moja kwenye timu. Yaani wewe ni namba 8 wa katikati, yani ni kiungo wa kati tu. Nyuma hapa kuhusu sana, mbele hapa kuhusu sana. Utapata tabu kucheza mpira. Viungo wa sasa hivi ambao Jabari anaweza kuchezesha, anaweza kutoa pasi za kwenda mbele, anaweza kuzuia. Umeelewa? Ukija kwa Chama anaweza kuchezesha, anaweza kuchezesha mbele, kushambulia. Yaani huwezi kuwa kwenye mashimo matatu ukawa na element ya kitu kimoja tu, utakwama. Sasa Loemba mchezaji mzuri sana, ana energy, ana pumzi, ana kimo, ana nguvu. Loemba ni mchezaji wa nafasi moja, ni katikati tu peke yake. Loemba product yake ya ulinzi sio nzuri, product yake ya ushambuliaji pia sio nzuri. Ila Loemba ukimwambia apumue katikati ni bonge la midfield, ila anahitaji mtu nyuma wa kumkabia, anahitaji mtu. Sasa hicho kitu hapana. Ina maana wachezaji watahitajika wengi pale kwenye eneo la katikati. Na ndio maana hata Faisal Salum Feitoto, mjanja sana Feitoto. Feitoto alikuwa ni namba 8 yule. Lakini aliposoma mazingira akaona namba 8 haichezi. Alikuwa anaanza kuwekwa bench, akaona namba 8 haichezi, ina maana anahitaji ku advance. Sasa Faisal anacheza namba 10 ya uongo. Yaani namba 10 ni Clatous Chama. Yaani ile ndio namba 10, Aziz Ki, sio ndio namba 10. Lakini Faisal anacheza namba 10 ya uongo. Faisal ni namba 8 aliye advance kucheza namba 10 ya uongo. Kwa hiyo kinachombeba Faisal ni vitu viwili, assist na goals. Yaani alikuja gundua, okay, ili nicheze lazima niwe na uwezo wa kuassist na kufunga mipira. Akabadilisha mpira wake. Akatoka kwenye katikati ya kiwanja, Faisal anasogea, anafunga na kuassist. Faisal hachezeshi. Kwa hiyo ukitaka kumtafuta kwenye kuchezesha, Faisal sio mchezeshaji wa timu na sio mzuiaji. Ila aligundua nikiwa nacheza namba 8 nitakuwa kama Haruna Niyonzima tu, nitakuwa kama Dumbia tu. Hamna, yaani maana utaishia kuondoka. Alikuwa mchezaji mzuri lakini hana product ya kukaa kulinda wala. Kwa hiyo kwenye hali zile za lawama za Loemba, hapana. Ya Loemba ni ya sehemu hii. Sasa kwenye hizi timu ukiwa ni una aina ya itakuwa hasara, itahitaji mtu akukabia nyuma na mtu akusaidie mbele, kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana.
Shukrani sana Jackson.